Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumzie kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Pamoja na kuna ujumbe hapa ambao Harmonize bwana siku ya jana aliweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na huo ujumbe nadhani watu wengi sana wameshapata taarifa hiyo ya Harmonize kuhusiana na wasanii baadhi kuweza kutoka kwenye record label hiyo siku ya tarehe 10 mwezi wa 10, ambapo hii Konde Gang itakuwa inakamilisha rasmi miaka 4 toka imeanzishwa. Kwa maana yake Harmonize akasema kuna baadhi ya wasanii ambao watahitimu mafunzo ya muziki kutoka hapo Konde Gang, manake na wataenda mtaani kuanzisha maisha yao rasmi. Unaona bwana. Sasa kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi na kila mmoja akijaribu kufunguka lake kuhusiana na hii taarifa kutoka kwa Harmonize kuhusiana na baadhi ya watu ya wasanii kuweza kutoka katika record label hiyo. So pale kuna wasanii sasa hivi watano, ambapo kuna Chidi, kuna Killy, kuna Angela, kuna Ibra, ya wasanii wanne. Hawa manake mmojawapo tutegemee au wawili wapo, watatu wapo, au wote, kuna baadhi watatoka. Sasa kuna huyu by the way, huo ujumbe kabla sijasoma maoni ya watu, huo ujumbe ulikuwa unasema hivi: tarehe 10 mwezi wa 10 Konde Gang inatimiza rasmi miaka 4 toka imefunguliwa. Anasema asikwambie mtu kuna vipindi vya kicheko, kulia, kuteleza na kuamka. Yote na yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wewe unayesoma, umefanikisha kuifanya Konde Gang kubaki kuwa kubwa Afrika Mashariki na Afrika Mashariki. Asante sana. Lengo letu ni kujikwamua kama watoto wa kimaskini. Tunatarajia kufanya jambo kubwa sana katika siku hiyo tarehe 10 mwezi wa 10. Anasema kwamba ikiambatana na kuhitimu kwa baadhi ya members kadhaa wa Konde Music Worldwide. Mkesha ni tarehe 9 mwezi wa 10, Big Sunday Big Team. Unaona bwana. So huo ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika. Sasa huyu hapa akaja akasema, Harmonize anasema eti huu mwaka kwamba Oktoba tarehe 10 huu mwaka Konde Gang inatimiza miaka 4 tangu imeanzishwa, na siku hiyo kuna baadhi ya wasanii watatoka kwenye hiyo record label. Yakaja akasema ukiwa mgeni wa mitandao utadhani ni kweli, kumbe mwana anataka attention. Nani wa kutoka pale? Labda awe Angela. So kuna baadhi ya watu ambao wanaona kama Harmonize anataka tu ile attention ya watu, na hilo swala watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia kwamba inawezekana mwamba kweli akawa anataka tu ile attention ya watu. Unaona bwana, kwamba sio kweli, hakuna msanii yoyote anayetoka, ila jamaa tu anataka kuteka mitandao ya kijamii pamoja na akili za watu. Tukio liwe kubwa na kila mmoja awe anafuatilia kwamba ni nani ambaye anatoka hapo Konde Gang. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema da dunia simama mimi nishuke. Sasa hao wahitimu hata sifa za kupata cheti hawana, hata short course tu ya miezi 3 bado hawajamaliza. Sasa sijui wanahitimu nini? Haya bwana. Wahitimu wa Konde Gang watu wanauliza wanahitimu nini? Lakini ndo hivyo. Kile ni ile ni record label na inashughulika na mambo ya muziki. Manake mtu ukienda pale unapikwa kimuziki. Unapikwa kimuziki. Siku moja Killy alikuwa anafanya interview akaulizwa, mbona wewe uimbaji wako unafananishwa sana na wa Ibra? Akasema uimbaji wangu kufananishwa na wa Ibra ni kwa sababu wote tuko katika record label moja, na kila record label wagi na system yake ya kutengeneza wasanii wake waimbe vipi. Kwamba bwana ukisikia tu sound fulani unajua hii ni sound ya record label fulani. Kwa maana yake Killy anasema ile sound ambayo anasikika nayo anaimba, sound ya Ibra, sound ya Killy, sound ya Angela, sound ya Chidi, Ni sounds ambazo za Konde Music Worldwide. Kisikia Lavalava anaimba, Mbosso anaimba, Zuchu anaimba, ni kama vile sound moja. So hiyo ni sound ya WCB Wasafi. Ukisikia Alikiba anavyoimba, ukasikia Keituga anavyoimba, ukasikia nani huyo Abdukiba anavyoimba, unajua okay, hii ni Kings Music. Kwa hiyo manake ndo hivyo. Kwa manake kile ni chuo cha muziki. Manake kuhitimu pale, inawezekana ikawa ni kweli mtu kapata knowledge fulani hivi kuhusu muziki. Ni kama vile Harmonize alivyoenda Wasafi. Mwanzo swali mkataa BSS, lakini alipoenda Wasafi alipikwa akajua kuimba vizuri. Huyu mwingine akaja akasema kwamba eti leo namiliki lebo Konde Gang lebo. Akaja akasema kwamba kusimamia lebo ni kazi kubwa sana iseki ukweli. Akaja akasema ndo watu wajue kuthamini wanachofanya wengine, sio kubeza tu. Kwa sababu kwamba hawa watu wamekuwa kimuziki kweli au vipi? Kwa sababu kwamba uwezo umeshinda, Kajala anamaliza kibunda. Kwamba uwezo umemshinda, Kajala anamaliza kibunda. Yakaja akasema nakula bata kinyama kuliko kazi, lazima hela ya kuendeshea record label imshinde. Kwa sababu kwamba sio kutoka ni kuhitimu. Kwa sababu kwamba bora bakie mwenyewe tu, maana anavyopenda kutoa nyimbo kila siku, yeye haina haja ya kuwa na watu. Mwingine akaja akasema Chidi hatoboi kwenye hili panga. Yakaja akasema kama sisi yani. Yakaja akasema kwamba watatoka wote, watabaki yeye na Paula na Kajala. Alafu tusubiri kolabo lao, isije ikawa ni connection tu. Yakaja akasema kama ni Ibra sawa, kama ni hao wengine du. Yakaja akasema je, hao wanaotoka kuna mtu hata mmoja kati yao wa kulipa milioni 600 kama yeye alivyolipa Wasafi? Yakaja akasema kwa hela gani walioingiza? Jamaa kuona anapata tu loss, kwamba jamaa kuona anapata tu loss then hakuna return yoyote ile, so akaamua bora watoke tu. Haya bwana.